Anasema alikuwa na mkataba mwezi mmoja. Mikataba yote huwa inapitia TFF. Je, TFF wanaidhinisha mkataba mwezi mmoja mmoja? Namna Simba walivyolihandle hili jambo.
Mm.
Na ni mwendelezo of course wa namna ambavyo wanahandle au wanatoa taarifa kuhusiana na baadhi ya matukio yao. Yanachanganya, yanasikitisha kusema kweli. Klabu ambayo unaichukua kama inapaswa kuwa klabu ya mfano, lakini namna unavyokwenda kuhandle baadhi ya mambo unaona kama kuna shida sehemu.
Kuna problem.
Na bahati mbaya shida sio ndogo, shida ni kubwa. Shida inaanzia kwenye uandishi wa hiyo taarifa yenyewe, kwa sababu ukiisoma tu taarifa ya jana ya Simba, ukurasa wa paragrafu ya kwanza inamkataa kwamba haihusiani na Simba wenyewe wanajitoa, hawahusiani na huyo kocha, umeelewa?
Mwarami. Mm.
Alafu ukija ukisoma paragrafu inayofuata tu hapo hapo chini tu, yani Simba wenyewe bado wanajichanganya tena, wanakubaliana kwamba ni kocha ambaye walikubaliana naye kwa muda mfupi wa mwezi mmoja.
Unakubali tena kwa muda.
Yani Simba anasema uongozi wa klabu ya Simba unaujulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed maarufu Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu yetu. Umeshanielewa? Yaani huyu wewe ukishasema wewe Musa, wewe sio mwajiriwa hapa. Si ndio?
Mm.
Lakini chini Simba wanasema Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa kwa muda wa mwezi mmoja. Mkishakubaliana
Na mkataba na mnasainishana.
mwajiriwa sio mwajiriwa.
Mwajiriwa.
Either way tayari wewe ni sehemu ya unafanya kazi hapo.
Mm. Wewe ni sehemu ya hiyo sehemu.
Hata kama ni siku 2.
Umeelewa?
Mm.
Lakini hiyo ni taarifa ambayo imetoka kwenye klabu ya Simba. Paragrafu ya kwanza na ya pili. Yaani ukisoma ya kwanza na ya pili tu tayari unajua hapa kuna tatizo.
Tatizo.
Lakini nini kinawasukuma Simba kumkataa mtu ambaye yuko kwenye klabu yao kwa muda? Sisi tunajua Mwarami ana zaidi ya, anaweza kuwa amezidi mwezi kwenye kuishi pale. Na hii ni second spell. Amekuja kwa mara ya pili.
Ya pili.
Mwarami ameishi Simba huko nyuma miaka 4. Simba wanachukua ligi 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 4 years. Mwarami kocha wa goalkeeper.
Mm.
Unaelewa? Simba wanataka kutuambia nini? Kwa sababu haya mambo si yanafanywa kwa siri na wao hawajui na wala hakuna sehemu ambayo wao wametajwa. Unaelewa? Hakuna, yani wao walipotajwa ni kwamba huyu ni kocha wa Simba basi.
Mm.
Lakini wao wanaibuka, sisi huyu hatuhusiani naye, klabu bwana haina, hakuna matatizo yoyote yanayotuhusu. Kwani nyinyi mmeambiwa mnahusiana? Yani haya mambo nyinyi mnayajua? Simba wana wafanyakazi wengi na wale wafanyakazi nje wana shughuli zao za binafsi. Huyu kapata matatizo kwenye shughuli zake za binafsi.
Binafsi.
Sisi hapa tumeajiriwa, si ndio?
Mm.
Tukipata matatizo nje kwenye kazi zetu za binafsi, yani EFM inasema sisi huyu alibakiza mwezi mmoja tu, au ndo kwanza juzi tumeongezea mwezi mmoja, inahusiana nini?
Sio mfanya kazi wetu.
Sawa. Sasa uende sehemu Musa, umeenda sehemu wewe mgeni, watu wanavunja mayai, wanataka kutengeneza dawa ya mtoto, wanasema mimi sili mayai. Sisi tunatengeneza dawa ya mtoto.
Dudumizi.
Tujasema tunakupa wewe.
Dawa kikohozi inatengenezwa.
Sisi tunatengeneza dawa. Wewe umeibuka, mimi sili mayai.
Yako.
Wewe unaumwa kwa hiyo. Unaelewa?
Ndio.
Ndio kilichotokea kwa sababu yani kamishna amesema vizuri kabisa, huyu ni mfanyakazi wa Simba na nini, Simba umeibuka sisi huyu si nini nini. Jamani. Yani wao ndio wanatengeneza story. Umeelewa? Yani wala hakukuwa na story ambayo Simba inawahusu ile moja kwa moja. Kwa sababu haya ni maisha ya mtu binafsi. Na je, mtu mfanyakazi wako akipata tatizo binafsi nje unamkataa? Halafu umeenda mbali zaidi, unajitia tabu, unakwenda kumtambulisha na kocha. Huyu mtu kakamatwa wiki 2 zimepita. Kama huyu kocha mlikuwa naye, kwa nini msimtambulishe? Kwa nini tusitambulishe kocha wa viungo ambaye hayupo pia kwa muda mrefu?
Umesema amekamatwa muda gani?
2 weeks back
Amekamatwa wapi? Akiwa wapi?
ameenda mazoezini, amefanya mazoezi, watu wanamuona, ametoka mazoezini, amefika kambini, watu ndio wamemuokotea kambini pale.
Kambi ya nini?
Kambi ya Simba Sports.
Amekamatwa kambi ya Simba Sports.
Ndio.
Sasa kwa nini walimkamata usiseme wewe Simba? Mwajiri wa Simba.
No. Walipomkamata kama ilikuwa Simba wana haja ya kujitenga, wao wasijitenge naye wakati huo.
Kabisa.
Wakati anakamatwa.
Tangu alipokamatwa
Ndio, anakuja hadharani ndio mnakuja kusema huyu sio mwenzetu. Why? Kwa ukipata matatizo sio mwenzenu. Wanawaweka wapi wafanyakazi wengine? Kwa sababu hata wachezaji ni binadamu, wana shughuli zao za nje wanazijua. Simba.
Tatizo ni nini sasa? Tatizo ni watu ambao wana handle hiyo idara au tatizo uongozi mzima eh?
No, hili ni swala la management.
La uongozi eh?
Ukisoma hiyo imetolewa na management ya Simba. Wala sio idara ya habari, wala management yani ndio imetoa.
Idara ya habari. Kwa nini
Kwa hiyo watu wamekaa yani wakafikiria kabisa, wakaamua kutoa jambo la namna hiyo.
sasa naomba hapa sawa boss. Hapo pana swali lingine tena. Kwa nini sasa hawakuwaachia watu ambao wenye shughuli hizi? Sababu hiyo ni shughuli kabisa ya idara.
ya idara ya habari
Yaani unapozungumzia
Unaweza kukuta Gerrard wakasema wataharibu.
sasa wataribu vipi? Wewe umemwajiri mtu kwa shughuli gani? Wewe unajua kuhusu mambo ya habari. Maki tasnia ujue, ndio maana Omar confusion imetokea.
No. Mwanzo ilitolewa na idara ya habari.
wanachafua brand.
Waliwahi kusema tumemruhusu Bernard Morrison aende na matatizo ya kifamilia nyumbani kwao, sio na nini na nini na nini. Soma chini sasa ya hiyo taarifa. Wanasema wanamtakia maisha mema kwa karia yake huko aendako na nini. Huyu si mmemruhusu tu anakwenda kwa ajili ya matatizo. Wai tena huko aendako tukasema hamna. Sisi ndio mwisho wa siku Bernard kaenda Yanga. Kwa kuna tatizo.
Kwa kifupi, kuna contradiction ama kuna shida kati ya idara ya habari ya klabu ya Simba na management.
Shida yani mimi kwangu naichukua secretariat nzima ndio inaofanya kazi hii. Kuanzia kwa Barbara na wafanyakazi wake wote anaowaajiri hapa chini. Ndio wanaotoa hizi taarifa. Kwa nini taarifa zinakuwa namna hii? Yaani wala haikutakiwa kabisa, yani haikutakiwa kwa sababu Musa, mimi nikwambie kitu. Hizi kazi watu wanafanya kwa siri, si ndio? Yaani nimekusikia wanataja akina Nasoro Michael. Watu wengine wanakuambia sisi hatukujua, wanafanya kwa siri. Simba hawajui huyu mtu alikuwa anafanya issue hizi, wala hawajui ameanza lini wala amemaliza lini. Kwa sababu je, kama alifanya huko tangu akiwa na wao miaka 4 ya nyuma,